Asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaanza siku ya kwanza leo.
We start the first day of our seminar.
Tutaenda kujifunza zaidi kuhusu kitu kinaitwa elimu dunia.
We're going to learn about the knowledge of the world.
Elimu dunia. Kuna elimu ya dunia na kuna elimu dunia.
There is knowledge of the world and there is knowledge of the world.
Tunaposema elimu dunia,
When you say knowledge of the world,
ni elimu ambayo ipo, ambayo ilianzishwa na majini na mapepo.
it is the knowledge that was started by demons and ghosts.
Lakini tukisema elimu ya dunia ni haya mambo tunayojifunza, labda ujenzi wa barabara, mahesabu.
When we say knowledge of the world, it could be what we have been taught, maybe how to build roads, how to make cars.
Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto wa pili mstari wa kwanza hadi wa 9.
I shall read the word of God from 1 Corinthians chapter 2, verse 1 to 9.
Basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwapo ni mwenye ujasiri kwenu. Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao nahesabu kwa hao kuwa nao juu ya wale wanaodhania kuwa sisi tunaenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kuitii kwenu kutakapotimia. Yaangalieni yaliyo mbele ya macho yenu. Mtu akijitumainia mwenyewe ya kuwa ni mtu wa Kristo, na afikiri hivi pia nafsini mwake ya kwamba kama yeye alivyo mtu wa Kristo, vivyo hivyo na sisi. Mimi ninapojisifu zaidi kidogo kwa ajili ya mamlaka yetu tuliyopewa na Bwana, tupate kuwajenga wala si kuangusha, sitatayarika, nisije nikaonekana kana kwamba nataka kuwaogofya kwa nyaraka zangu.
And the word says, "When I came to you, brothers, I did not come with eloquence or superior wisdom as I proclaimed to you the testimony about God. For I resolved to know nothing while I was with you except Jesus Christ and Him crucified. I came to you in weakness and fear and without trembling. My message and my preaching were not with wise and persuasive words, but with a demonstration of the Spirit's power, so that your faith may not rest on men's wisdom, but on God's power. We do, however, speak a message of wisdom among the mature, but not the wisdom of this age or of the rulers of this age who are coming to nothing. No, we speak of God's secret wisdom, a wisdom that has been hidden and that God destined for our glory before time began. None of the rulers of this age understood it, for if they had, they would not have crucified the Lord of glory. However, as it is written, no eye has seen, no ear has heard, no mind has conceived what God has prepared for those who love him." Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo
And our teaching today,
kama nilivyokwisha kusema, elimu dunia.
knowledge or wisdom of the world.
Lakini zaidi ninachotaka kupita ni eneo katika kuharibu dua.
But where I want to pass is to destroy bad prayer.
Neno dua maana yake ni maombi kwa lugha ya Kiarabu.
Bad prayer, or the word dua, which is Arabic, means prayer.
Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wanateswa na dua kwa kujua na kutokujua.
Praise the Lord. And people are tortured by prayers by knowing or not knowing.
Ninaposema dua ni maombi.
When I say dua, which is an Arabic word, it means prayer.
Mara nyingi utasikia majini yanasomewa dua,
There are times you'll hear that demons are said for prayers.
lakini majini yasomewe neno la Mungu.
But demons are not read for the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa tumejifunza habari ya silaha.
But we have learned about weapons.
Katika dunia hii ziko silaha za adui ambazo anawapiga sana wanadamu.
In this world, there are weapons that are used to beat or to torture humans.
Na silaha anazotumia kawaida si za kimwili, ni za kiroho.
And the ones that they use are spiritually, not physically.
Na silaha anayoitumia leo nitakwenda kuzungumzia silaha inaitwa majini.
And the weapon I'm going to talk about today is the use of demons.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hebu tusome Wagalatia 1 mstari wa 6 mpaka wa 9 kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana tunataka tujue ni elimu ipi.
We still want to know what knowledge or wisdom they have.
Na kama ni elimu mbaya lazima iharibiwe.
And if it's bad wisdom or knowledge, it must be destroyed.
Maana usipoiharibu maisha yako yataendelea kuharibika.
Because if it's not destroyed, your life will continue being destroyed.
Neno la Mungu linasema hivi: na staajabu ya kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema na sasa nasema tena, mtu awaye yote akihubiri injili yoyote isipokuwa ile mliyopokea, na alaaniwe.
And the word says, I am astonished that you are so quickly deserting the one who called you by the grace of Christ and turning to a different gospel, which is really no gospel at all. Evidently, some people are throwing you into confusion and are trying to pervert the gospel of Christ. But even if we or an angel from heaven should preach a gospel other than the one we preach to you, let him be eternally condemned. As we have already said, so now I say again, if anybody is preaching to you a gospel other than what you accepted, let him be eternally condemned. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Zaidi nazidi kuongezea pointi za kwa nini kuna injili ya namna tofauti. Na Mungu hapendi watu wafuate hiyo injili nyingine.
I keep saying that there's a different gospel, and God is asking, why are people following the different gospel?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini Mungu anasema wanaokwenda tofauti na walaaniwe.
God says those who are going differently from the gospel should be condemned.
Kwa hiyo unapofuata injili ya namna nyingine unayo laana tayari.
Know that if you follow a different gospel, you've already been condemned.
Kama nilivyokwisha kusema, wale ambao wanatumia majini badala ya kutumia malaika wamelaaniwa.
Like I've said, those who use demons instead of using angels have been condemned.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Turudi katika dua.
Let's go back to prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Dua mbaya,
Bad prayer.
dua nzuri.
Good prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Watu wengi nimegundua maisha yao yameharibiwa na dua.
A lot of people's lives have been destroyed because of bad prayer.
Kila mchawi anapoenda kumloga mtu anasema namsomea dua.
Every witch that goes to curse someone says a bad prayer over them.
Na hata wengine hapa mmeshakwenda kusomewa dua kwenye majini ili ukafate mambo fulani.
And there are others here whose bad prayers have been said upon them.
Sasa katika silaha ambayo anaitumia shetani kuwatesa wanadamu ni majini.
And the weapon that the devil uses to destroy or to torture humans is demons or bad spirits.
Majini ni malaika wa shetani,
Bad spirits or demons are angels of the devil.
na wanafanya kazi na wale wanadamu ambao wamewakubali au kuwatii na kuwanyenyekea, ambao Mungu anasema walaaniwe.
And they work with those who have agreed to follow the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Majini yanatesa wanadamu sana.
Bad spirits torture humans.
Lakini ninayo habari njema kwako.
But I have good news.
Nataka uelewe.
I want you to understand.
Na kuanzia leo majini hayatakutesa tena.
And from today, these spirits will not torture you again.
Hata watakayesoma dua hayatafanya kazi na kwambia.
Even if they say bad prayers over you, it shall not work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wanadamu wengi wamebadilika, wamekuwa na kiburi. Nitakutumia jini kifafa, unapata kifafa.
A lot of people have become hard-headed because they know they can use bad prayers.
Nitakutumia jini la kifo na kweli inakupiga, unashangaa mtu amekufa tu haraka haraka.
They say, I'll send you a demon of death, and you find that someone actually dies.
Lakini ukiwa na Bwana Yesu watatuma sana, yatawarudia wenyewe.
But when you're with Jesus, they will send them, but it will go back to them.
Hapo ndipo kwenye kiburi cha mwanadamu anaona ndio silaha hiyo ya kujilinda.
That is what gives them hard heads.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya majini lazima tuharibu maelekezo anayopewa,
Praise Jesus. We must destroy all instructions that these demons are given,
maana wanawatii wanadamu wale wanaowatuma.
because they obey those who send them.
Labda wanawapa sadaka, labda wanawafanya maagano.
Maybe they give them offerings. Maybe they give out covenant,
Hakikisheni Frank mpaka angamie,
saying that make sure Frank has died.
na hawaendi bure, na watakutesa sana.
And they don't go freely. And they will torture you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna matatizo unaweza ukashangaa hayana kichwa wala mkia,
There are problems that happen, you don't know where it has started from.
hayaishi, yanatembea na wewe tu.
They don't end. They're with you every day of your life.
Jini hili hili ndio linatumwaga liibe nyota,
From this demon that is sent to steal stars,
ndiye linatumwaga liibe afya, ndiye linatumwa lilete faraka,
is sent to steal your health, is sent to bring contradictions between you.
ndiye linatumwa likufanya hapa duniani usione mbele wala nyuma, unakuwa upo upo tu.
It's sent to make sure you have no direction here on earth.
Na anayefanya hayo ni mwanadamu asilimia kubwa,
And it's a person who usually does that,
kuhakikisha kwamba wanakuharibu wewe.
to make sure they destroy your life.
Na kuambia hata kama uliharibiwa, nitaiamuru irudi kamharibu yeye mwenyewe
And today, if your life was destroyed, I shall tell it to go back to who sent it.
kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Majini ni majitu mabaya sana.
Demons are very bad spirits.
Nashangaa watu wanasema majini mazuri.
People say that they're good spirits.
Laiti ungeliona jini sura yake wewe unaweza ukawa kichaa.
If you see what they look like, you could become mad.
Lakini kuna watu wanayafuga mpaka ndani.
But there are people who are friends with them.
Kuna watu wameolewa na majini, wanaoa majini.
People who are married to demons.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna watu wanayasujudu majini,
And there's some who humble themselves before them.
alafu wanayafanya kama vibarua ya kukutuma kushughulikia watoto wa Mungu.
And then they work for them.
Bwana Yesu asifiwe. Na anakushughulikia kweli akipata nafasi.
Praise God. And they torture you.
Sasa napenda kuwafundisha kwamba hata unapotumiwa jini ujue namna gani unalivunja vunja.
But I want you to learn, even if they send a demon to you, know how you can fight against it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unaweza ukakaa kwenye nyumba unasikia vitu unatembea siku ta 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 ta,
You could be in your house and you hear things walking on the ceiling
au darini ta ta ta.
or on the roof.
Ah, ndio wenyewe hayo.
Know that they are the ones at work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Au unaweza ukakaa ndani ya nyumba unaona vivuli watu kama wanapika jikoni au wanatembea, ndio hayo hayo.
Or you could be in your house and you see a shadow. They are the ones working in your house.
Lakini kwa nini yanafika kwako?
But how do they reach you?
Kuna mlango.
There must be a way.
Mpokee Yesu, muamini Yesu, usishiriki vitu vingine.
Receive Jesus. Don't receive anything else.
Elimu hiyo na imani hiyo ya kuamini majini hayatakuweza, nakwambia, kwa sababu hata ule mwisho wa dunia yatachomwa na shetani yote.
That knowledge and the true gospel that will help you fight demons, they will not be able to destroy you. At the end of the world, they will also go to hell.
Yanaitwa majini kwa sababu yalivyofukuzwa mbinguni yalitua juu ya maji.
They are called demons because when they were sent away from heaven, they landed on water.
Wale ni wafuasi wa shetani.
They follow the devil.
Sasa na wanadamu wanawatumia kuwatuba kama vijakazi vyao.
And people use them to send them as their servants to do something over someone else.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mnanielewa jamani? Sasa watu wakawa pia wamuoni Mungu kwa muda mrefu, kwa sababu kanisa pia limeenda kinyume na Mungu asilimia kubwa,
A lot of people did not see God at work because those who were leaders of the church also went astray from what they were sent to do in the church.
wakakimbilia kwenye majini.
They run to demons.
Ndio maana unaona vibao vya waganga wote wale wana majini wale, au tuseme kwa lugha nyingine mashetani, ni mawakala wa mashetani.
That's how you see signs of witch doctors, and they use demons. They use evil spirits.
Tunaelewa jamani? Kama ulikwenda huko usiende tena, yuko Mungu na utubu leo.
If you went there, repent and don't go there again.
Maana yale hata akikusaidia my friend, mwisho wake itakutokea puani.
Even if they help you, just know you're going to pay somehow for the destruction you have caused.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa naposema dua, huwaga yanapewa maelekezo kwa dua.
When I say bad prayer, they're given instructions through prayer.
Mfano, muharibu, mumlinde.
For example, destroy them, secure them.
Hata akitaka kununua gari asinunue gari,
Even if they try to buy a car, they won't be able to buy a car.
akitaka kuolewa asiolewe,
If they want to get married, she shall not get married.
akitaka kupata mtoto asipate,
If she wants to get a baby, she should not get a child.
akitaka kujenga nyumba ashindwe.
If she wants to build, they will not be able to do so.
Unashangaa, mbona napata pesa lakini sifanyi kitu?
And you wonder why I have money but I'm not able to do anything.
Unasema mbona wengine wanaendelea?
You say others are developing,
Siri nimekufunulia leo ni kuteketeza majini.
but that is the secret today of killing demons.
Majini yanauliwa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka kuu ya mbinguni.
Demons are killed by the name of Jesus, by the authority from heaven.
Ndio maana nasema elimu dunia
I I say knowledge or false gospel.
usiitegemee, ni ya mashetani.
Do not count on it, it's from evil spirits.
Lakini ni vizuri ujue mbinu za shetani ili na wewe ukamharibu kisawasawa.
But you need to know the tricks of the devil so that you're able to defeat him. Bwana Praise Jesus.
Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu?
Do we understand each other?
Sasa tutaenda kuharibu maombi au dua zao.
We're going to destroy all their bad prayers.
Hata kama yamesalia mengine yameelekezwa, yanapaa yako yanatembea tu angani, yakafe yote.
Even those that have been sent and they're waiting to work over you, they shall be destroyed.
Mengine yanaweza yakatumwa dua yakae kwenye tumbo lako au kwenye kichwa chako na hayaondoki.
Some could be sent to prayer to stay within your body, in your stomach, and they do not die.
Hiyo silaha ya kumpiga mwanadamu
And that is the weapon to defeat you in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho. Yanaweza yakakupiga na uzee wako, yanahakikisha uendi popote na unashangaa uendi popote.
They could beat you in your old age and say that you will not go anywhere, and you don't go anywhere.
Majini ni majitu makubwa sana,
These evil spirits are very big creatures.
lakini wewe ukiwa na Yesu ni mkubwa zaidi yao.
But when you have Jesus, you're bigger than them.
Sasa wachawi walishazoea majini,
Witches are used to using demons
vijakazi vyao.
as their servants.
Nataka tuvikate, nataka viteketee.
I want to destroy them. I want us to kill them.
Mimi nakwambia utaona ukienda mbele.
You'll see your life prospering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Biblia inasema kwamba mzigo, Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi, si ndio? Lakini utakuta wengine, mtu mwingine anasikia uzito mpaka miguu inauma.
But you'll
Unakuta amebeba, amebebeshwa majamaa, amebeba.
find that someone feels heavy physically. It's because in the spiritual realm they've been put a lot of luggage upon them.
Linaweza likakaa kwenye kichwa, kichwa kizito.
It could be put on their head.
Linaweza likakaa kwenye mikono mizito.
It could be put on their hands and they feel that their hands are heavy.
Linaweza likakaa kwenye miguu inavimba tu. Utaenda hospitali na kuangalia hakuna kitu, ni yenyewe amekaa hapo.
And your feet may swell. You go to the hospital thinking that there's something wrong when there's nothing.
Bwana Yesu asifiwe.
The demons are the ones seated there.
Tunaelewana watoto wa Mungu? Yanaweza kakaa kwenye macho, macho yanakuwa hayaoni tena,
They could stay in your eyes and you don't see anymore.
lakini yametumwa.
But they've been sent.
Na aliyetumwa anakuwaga ni mwanadamu, wale ambao hawapendi maisha yako.
And usually it's people who send them. Those who don't like your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Naelewa watoto wa Mungu. Sasa ukishaharibu majini, yule mchawi anayekusumbua kiburi chake kimekwisha, atafanya.
When you destroy these spirits, the witches don't have any power over you again.
Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema ni maaminifu
The Bible says they are faithful.
kama vile malaika wa mbinguni walivyo waaminifu kwako wewe mtu wa Mungu.
Just like how the angels are faithful to those who serve God.
Tunaelewa watoto wa Mungu?
Praise the Lord.
Majini,
Demons.
ili kuyaweza, haribu dua zao.
In order to defeat them, destroy their bad prayers.
Yanaelekezwa muende kwa Katarina
They're sent to go to Katarina, make her mad,
mumfanye kichaa, na Katarina anakuwa kichaa.
and Katarina becomes mad.
Tunaelewana jamani?
Do you understand?
Tunaelewana? Wengi zimefuga hapa, mnajijamazia kimya nini?
Many have worked with these demons before.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hili jini linaweza likatumwa mahali
This same demon can be sent somewhere,
likatengeneza kijana na binti wakaoana.
and they make a woman and a man get married.
Hata kama umpendi, mimi nakwambia linaingia kwenye kichwa cha kijana na binti ya kijana, majini sana yanavutana, mnafikiri ni watu, kumbe ni majini liko huku na huku, mnaanza kupendana mpaka mnaoana, kumbe ni majini yamefanya kazi.
Even if they don't like each other, but because these demons are within their minds, they find themselves liking each other and living together and getting married.
Si wale wanasemaga natoa dawa ya ndoa, kupata mke, kupata mtoto. Mmeshaelewa eh?
There are those who say there's a cure to find a partner, to find a baby, and if you're not careful, it shall work over your life.
Sasa kama uko makini utazolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unazolewa kabisa. Kuna jini nabii, kuna jini mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, askofu.
There's a demon prophet, a demon pastor, a demon teacher, a demon evangelist.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mwimbaji.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Even a demon singer.
Haleluya. Sio ukafikiri wahubiri wote ni Mungu yupo.
Don't think all preachers are led by God.
Kwa sababu jini linaona matatizo yako, linajua kesho yako.
When the demon sees your problems, it'll know what happens tomorrow, and you say, God has seen me.
Unasema ni Bwana ameniona. Lakini tofauti ya majamaa, kama yako ndani ya mhubiri au amenunua akapata uchungaji kupitia vimajini, lazima akuchaji pesa, ndio majini yatafanya kazi.
But the difference is, if they're inside a preacher, or they bought it and became a preacher, they might ask you for money so that the demons can work.
Lakini kwa Bwana Yesu hakuna kuchajiwa pesa, ni bure, ni bure.
But with Jesus, it's free. You're delivered freely.
Mmenielewa sasa? Ndio maana kanisa imekuwa biashara, watu wamechoka, Ni majini.
That's why people attire the church. It's become a business. It's because it's led by demons.
Jini linaweza likasimamisha miguu ya mtu akasimama.
The demons can make someone rise, a cripple rise.
Mnaelewa jamani? Sasa Yesu akasema mwe makini sana, kwa sababu mtapotezwa kwa miujiza.
Jesus said you should be careful because they shall lead you astray.
Miujiza mingine ni ya majini. Maombezi ya pesa hii, roho ile ya kuwepo ndani ni jini.
Those who ask for money, it's a demon who controls them.
Na kama mchungaji ana jini, na kuambia hivi, akikuwekea mkono hunyanyuki, yani amekufanya kuwa taira.
And
Utaacha na gari hapo, kila kitu akwambia, unasema yes, yes Lord, kumbe umeliwa wewe.
if a pastor lays hands over you and they're controlled by demons, your life will be destroyed.
Kichukia chukia. Nimetumwa kuua majini.
I was sent to kill demons.
Na anayekusumbua na amani.
And those destroying your life, I shall kill them.
Naelewa jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Rafiki zangu, msiogope, Mungu yupo.
Don't be afraid, God is here.
Mambo ya kuteswa na majini kwisha.
This is the end of being tortured by demons.
Na majini yako kwa level zake na nguvu zake.
And they have different levels and different powers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna majini ya kuzimu, kuna ya baharini, kuna ya mikoa fulani, kuna ya ukoo fulani.
There are demons who are in the Hades. There are those who are in the water. They are from different cultures.
Yakishindwa wanasema tunamwendea kwa Concord, kiboko yao.
If one is unable to defeat you, they go to one who is more powerful.
Lakini usijali, kama yuko Bwana Yesu yuko na wewe, anawasambua, anawabomoa, anawateketeza, wanazidi kupata hasara.
But don't be afraid. If Jesus is with you, he will kill them. He will destroy them. He will kill them. And they keep being defeated.
Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu?
Amen.
Mchungaji anaweza akawa na jini kanisa, ukashangaa amefungua kanisa.
A preacher could have a demon called a demon church, and they open a church.
Sasa mtafikiri ni Mungu anapeleka pale. Hapa lile jini ndio linaenda kukusanya watu, linamletea pale.
And you think it's God who takes people there, but it's actually the demon at work.
Na mkiletwa pale mnafanya watu wa kunyang'anywa pesa tu. Amri, pesa, pesa, pesa.
And when you're brought there, they'll tell you to give money in order to be prayed for.
Mpaka kanisa imekuwa biashara, watu wamuoni Mungu.
Until the church becomes a business, they don't see God.
Lakini Mungu anakupenda wewe.
But God loves you.
Sio kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo, lakini sehemu chache sana.
God is there, but at very few places.
Kanisa imekuwa ni sehemu ya biashara sasa.
The church has become a business.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa watoto wa Mungu? Sasa ni vizuri uyajue majini yakoje.
It's good to know how demons are
Lazima ujue namna ya kuyadhibiti.
and know how to fight against them.
Unaharibu sadaka zao.
You destroy their offerings.
Unaharibu yale mambo waliotumwa.
You destroy what they have been sent over your life.
Unaharibu na ile kusudi lao mpaka mwisho wao.
And you destroy the instructions.
Alafu unawabomoa bomoa.
And then you fight them.
Ukiwatuma malaika wa mbinguni na wewe.
When you send the angels from heaven,
Maana majini malaika wale watu wanataka mambo ya kishetani shetani.
because demons, those who follow demons want things that are led by the devil.
Wewe sasa unawatuma malaika wa Mungu.
But you send the angels,
Kama mlivyofundishwa na kwenye vitabu viko hapa mtasoma.
just how you've been taught in the books.
Unawaambia wakawakamate, wawateketeze, wawatandike, warudi kwa huyo huyo wamtandike kabisa huyo ili akukome, au sio?
Tell them to go and destroy them and beat them and go back to those who sent them to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sijui mnanielewa?
Do you understand?
Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini pia majini yenyewe yanaweza yanakaga tu, yanawapenda wanadamu, yanawarukia.
But there are demons who like humans, and they jump on them and dwell within them.
Yako mengine yanakurukia tu. Biblia inasema hivi, nyie ni hekalu la Mungu, si ndio?
The Bible says you are God's temple.
Na yenyewe anasema ile ni hekalu langu, ngoja nikatafute nafasi ya kukaa pale.
And the demons say that that one is my temple. Let me go and stay there.
Labda nianze kusema jini Maimuna
Let me start by saying the demon called Maimuna or Sharif.
au jini Sharifu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Vijana wengi wanayo sana hayo, hata watu wazima.
A lot of youth have them, even older adults.
Au Maimuna.
Or a demon called Maimuna.
Kila aliye malaya lazima ana jini Maimuna.
And those who have the behavior of adultery must have Maimuna within them.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utashangaa binti anaanza kutembea tembea hivi kama si mwanadamu, ana nyodo kupitiliza.
And you find that some change their behaviors, the way they walk, the way they talk.
Nani anaweza kunionyesha mfano? Wewe unaikimbia njoo kweli. Njoo, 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 njoo. Our time is going. Hurry up. Jamani, kwani hamjui? Tunajifunza. Najua wewe njoo bana, una aibu. Na ino si njoo. Hebu tembea. Wewe kwa sababu umeshajuaga. Hilo ni Maimuna, binti mwenye Maimuna anatembeaje?
Here's an example of how Maimuna walks.
Hata mtu mzima ameumbwa vizuri na mzazi wake, lakini anabadilisha nyodo mpaka kutembea. Tembea basi hivi. Anzia kule, anzia kule. Wewe subiri huku. Wewe utakuja kama Sharifu.
Lakini wewe sio Sharifu. Hebu tembea act kama Maimuna. Unaona? Ongeza, badilisha nyingine tena. Badilisha nyingine tena. Yaani kutoka pale mpaka hapo umeweka tatu. Sasa hivyo ndio binti ameumbwa jamani.
Is that how a girl was created to walk?
Kama kinyonga kinyonga. Hebu njoo na wewe haraka. Alo, kimbia basi.
And here's an example of Sharif at work.
Wenye majini yale ya mabraza meni wanasema.
Those who have the demon within them.
Yo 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 sijui nini. Njoo basi. Moja mbili. Yaani mpaka ufike hapa tatu. Umebadilisha hatua tatu. Umebadilisha staili tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mtoto ameumbwa vizuri, alikuwa anaenda hivyo.
Someone was created, but they changed the way they walked.
Sasa Sharifu, usimuona ameshika yale maeneo ya kiume.
You see how Sharif walks holding that area?
Hiyo ndo dalili yake na jini Sharifu huyo.
If you see now someone walking like that, know that they have Sharif within them.
Kwa hiyo si mambo yote mnaiga, mengine kataeni jamani.
Not everything should be copied.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunajifunza.
We are learning today.
Si mnayajua jamani?
But you've seen this.
Sasa hiki ni kitu kibaya. Hata kijana akitembea hivyo tayari maisha yake yameyumba.
This is a bad thing. Even one who walks like that, their life is not settled.
Inawezekana hata ndoa yake itayumba.
Even their marriage could not be settled.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hivi mwanadamu anaongeaga hivi? Yo yo.
Does a person talk throwing their hands all over the place?
Si mashetani. Nenda kwenye TV utaona yo utatoka tu yo nini, umekuwa nyoka we nyigu.
You see a lot of youth talking like this in the TV.
Halafu mikono itapata utajiri tena jamani.
How will their hands be receive money?
Tunajifunza. Sasa wengi wameshaibiwa mikono yao hata ya kushika vitu.
A lot of people have been stolen hands of holding on to things.
Kwa hiyo wanadamu wanakuwa ni mahekalu wengi ya majini na mapepo.
A lot of people have become temples of demons and spirits.
Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa jamani? Lakini sasa unakuta hayakai bure, yanaiba hivyo vitu vyako, yanawapelekea wengi.
They steal what your blessings or what you've been given by God and send it to someone else.
Anaweza akapelekewa mtu yuko South Korea na umjui, ameenda kupelekewa jicho lako wewe, au amepelekewa mguu wako wewe.
They sell it to someone else. It could be in a different country. They're given your feet, they're given your eye.
Maana miguu pia ina nguvu ya kukufikisha mahali Mungu anataka.
Because your feet have the strength to take you to where God wants you to reach.
Majini waga yanajua unafika wapi. Labda utakuwa waziri, labda utakuwa na viwanda, labda utakuwa mtumishi, labda utakuwa manager, labda utakuwa na magari.
And the demons know where you're going to reach. Maybe you are supposed to be a minister, maybe a manager, maybe a servant of God.
Wanaiba miguu, wanampa mtu mwingine, wewe uendi.
They steal your feet and they give someone else so that you don't go.
Unabaki kuonaga tu na mawazo ya kuwa tajiri ni hewa.
You keep thinking that I'll be rich one day, but it doesn't happen.
Sasa lazima tuharibu haya madua jamani.
We must destroy these bad prayers.
Tumeelewa watoto wa Mungu? Sasa watu wengi wanapenda madua.
A lot of people like bad prayers.
Nikisema dua mnanielewa?
When I say bad prayer, you understand.
Kwa Kiswahili ni maombi, si ndio?
In Swahili prayer,
Sasa maombi mazuri sawa, mabaya ya majini hatuyataki.
we don't want bad prayers that are led by demons.
Jini linaweza likakuchafua sura, limetumwa lili kuharibu sura uwe kama mkaa.
They could also be sent to destroy your image, your face.
Jamani, tunaelewana? Lakini usiogope, tunakwenda kuiharibu hii silaha leo,
But don't be afraid. We are going to destroy that weapon of the devil today.
na najua ni nyingi sana.
And I know there are many.
Maisha yako yalivyo, huwezi kujua nini kimefanyika.
In your life, you don't know what has been set upon it.
Mahali pengine utasema bora nife,
That you reach a point and say, I should die.
kumbe majini anasema tumekaribia kumaliza kazi.
But the demons are saying, we've almost done with the work we were sent.
Na waambie wataisoma namba, ndio naanza moja.
That shall not happen in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unatakiwa uombe majini yatoke kabisa katika maisha yako.
You need to pray that demons may let go of your life completely.
Vunja imani ya majini na asili yao itoke kwako.
Break the faith of the demons within your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa watoto wa Mungu? Lakini ngoja kidogo nisome kuhusu aina za majini.
But let me read about the different types of demons.
Kuna majini ya biashara.
They're demons of business.
Sasa inategemea na biashara gani mtu anayoifanya, mchawi huyo ndo anakuwa na jini la namna hiyo.
And it depends on the business that is being done by the person who has brought the demons.
Kazi ya hili jini ni kwenda kuiba nyota za biashara ya watu fulani. Yamkini labda wewe unatakiwa uuze mbao ili ukatajirike, wanaiba ile nyota ya kuuza mbao. Wewe uuzi mbao, hata ukiuza mbao zinafilisika, zinaondoka.
For example, if you have the star of selling wood, There are those who steal it and use it, and you find yourself not being able to do so.
Kuna jini linaitwa ndoa,
There's a demon of marriage.
na wengi wenye majini ndoa wanaota ndoto zile mbaya za zinaa.
And many who have the demon within them usually find themselves dreaming adulterous dreams.
Halitakuja kwa sura kama ya kwake, linavaa sura ya mtu.
It won't come looking at it as the creature is. It will wear the image of someone else.
Na hiyo ni dalili kwamba umekuwa mwili mmoja na kitu fulani.
And that is a sign that you have become one body with the creature.
Sasa kwa kujua na kutokujua, sema leo najitenga kabisa.
Knowingly and unknowingly say today, I separate myself with them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna jini mhubiri.
There is a demon preacher.
Sasa likiwa kwa mhubiri, nakwambia akizungumza hivi mnafyata, mnafikiri mmemfyata, yani mnafikiri mnamsikiza Yesu, kumbe jini linaangusha fikra za akili yenu, zinawatawala badala ya kuona Yesu.
And when it's inside a preacher, when they're speaking, you become so attentive, thinking it's Jesus at work when it's actually a demon.
Kwa sababu Yesu alisema watatumia jina langu.
And Jesus said they would use my name.
Silaha wengi wanatumia ni majini.
A lot of weapons they use are demons and evil spirits.
Kuna jini la uchawi, utambuzi, uongozi, umalaya, pesa,
They're demons of witchcraft, of knowing what is, of adultery, money,
faraka,
conflicts,
mali.
property.
Alafu kuna jini dunia,
And then there's a demon of the world.
jini shida, sharifu.
Problems, Sharif,
Kuna jini maombezi.
prayer.
Lakini huyu jini maombezi anavyofanya kazi ni hivi: katika maombezi ya ibada lazima pesa mtoe. Hiyo ni dalili ya kwanza kujua ndani ya madhabahu hiyo au huyo mtumishi ana jini la maombezi, kwa sababu Roho wa Mungu hachaji kitu.
How demon prayer works is when people are worshiping or at church, they're asked to give out money in order to get spiritual services. That's how you know there's the demon there.
Kuna jini la kukuletea kitu,
There's a demon who is used to bring you things.
ndio hilo linatumwa, kamlete fulani awe mke wangu au mume wangu, na utapelekwa tu.
Those are the ones who are sent to go bring Susie or Frank in order to be my husband or my wife.
Kuna jini linaweza likatumwa, nenda kaniletee umeneja, na umeneja ataupata.
And there are those who are sent, go and bring me manager. I want to become a manager, and they make you a manager.
Sasa jini hili linaenda kuiba uongozi kwa mtu fulani, alafu linampa yeye, yeye ndo anaonekana kiongozi.
They go and steal the leadership star from someone else, and they use it.
Lakini kabla ya kwenda lilisomewa dua.
Before they go, there was a bad prayer that was said.
Turudi kwenye pointi, lilisomewa dua, likapewa maelekezo.
We go back to the point of bad prayers. And it was given an instruction.
Sasa namna ya kuliua jini lazima uwe dua yake,
And in order to kill a demon, you must kill the bad prayer.
na namna ya kumaliza majini lazima unayaamuru yapigane, yapigane kabisa yenyewe.
And in order to destroy demons, you must instruct them to fight each other.
Unayaamuru yasielewane na yaelewani.
You must instruct them not to be in one contradiction.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unayawekea hasira, unaamuru yakikutana yenyewe anapigana tu, yanapigana tu. Kwa hiyo yeye anaachana, yeye anakuwa kukutana, kazi yake ni kutwangana mpaka kumekucha, 24 hours mpaka kesho kutwa, we mbele kwa mbele.
You instruct them to fight each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo cha moto kitatoka.
Today it's going to be fire.
Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa jamaa?
Do you understand?
Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa ufupi tu. Kuna majini ya kitume.
There are demons of apostle.
Unasikia ni mtume fulani huyu, lakini kumbe ni majini ndio anafanya kazi.
You'll hear it's an apostle somebody, but it's a demon who's at work.
Siku moja nilikuwa nasikiliza radio.
I was listening to the radio one day,
Sasa na neema ya Mungu kujua hii si sauti ya Mungu.
and I have the grace of God of knowing this is not the voice of God.
Nilishtuka sana, maana ni jini lilikuwa linaongea.
I was astonished because it was a demon who was speaking.
Sasa mimi ikagoma kuingia kwenye akili, maana ni nguvu ya jini.
And that's that what he was saying I refused to understand it because it was a demon who was speaking.
Sasa nikasema ni wangapi hawajui, akili zimekwenda.
And I asked myself, how many people don't know and they were actually listening to this?
Unaposikiliza nyota inakwenda, pesa zinakwenda.
When you listen, your star is stolen, your money is stolen.
Anapokuambia akubariki, jini linaingia mpaka nyumbani kwako, linafanya kila kitu.
When he says, I bless you, the demons enter your house and controls it.
Sasa dalili za mtu mwenye majini au hii silaha,
A sign of someone who has demons or that weapon.
unaweza ukawa unaota unazaa, umeolewa, unanyonyesha watoto,
You could dream that you're married, you're giving birth, or you're nursing children.
una faraka kwenye ndoa au uchumi, pasipo hata kuelewa ni nini chanzo.
Conflicts within your marriage.
Unataka kufanya jambo haliwezekanagi wala halitimiagi.
You want to do something, but it's not possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unakuwa saa ingine unapenda marashi fulani yale majini majini.
You like a certain scent or a strong scent that demons also like.
Au unakuwa una ugonjwa usioisha.
Or you have a sickness that never ends.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mkumbuke jini ni roho, kwa dawa halitibiki.
Demon is a spirit, and by medicine you cannot be cured.
Kiboko ya jini ni Bwana Yesu tu.
Only Jesus can beat them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hii ni silaha ambayo adui anaitumia kutesa watu.
This is a weapon that the enemy uses to torture people.
Unaweza kuta mtoto ana akili ametumiwa jini la utaira, anakuwa elewi tena.
You might find your child is clever, but they're sent a demon of foolishness and they don't understand anymore.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatumiwa jini la hasara, kila unachofanya hasara, lakini haupendi.
You might be sent a demon of whatever you do, you do not see profit.
Unaweza ukawekewa jini la kufa
You could be sent a demon of death,
na haliondoki mpaka lihakikishe umekufa.
and it doesn't leave you until it makes sure you have died.
Utakumbuka Yesu pale kwa yule mtu alikuwa anamtoa pepo, akamwambia hivi, usitutoe muda wetu bado.
You remember when Jesus was talking to the person who had a legion within them, and they told him, don't take us out, our time is not out.
Sasa sikiliza silaha ya Yesu, akamwambia toka kule. Silaha hiyo ikashetani ikatoka.
And the weapon of Jesus told them, get out, go there. And they went there.
Na kwako leo itaambiwa toka kule.
And today Jesus will say, get out, go there.
Unaweza ukawa na majini na ujielewi.
You could have demons within you and you don't understand.
Mtu mwenye majini hashauriki.
Someone with demons, you cannot tell them anything.
Mtu mwenye majini anabadilika badilika lakini hajielewi.
Someone with demons always changes their mind.
Mtu mwenye majini hawezi kwenda mbinguni kwa sababu hayamruhusu.
Someone who has demons cannot go to heaven because they will not allow them to.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaelewana watoto wa Mungu?
Do we understand each other?
Nani anataka kuwa maskini hapa?
Who wants to be poor?
Nani? Nani anataka kuwa mkia kwa kila jambo?
Who wants to be the tail instead of the head?
Viko wapi vitu?
Where are your things?
Ulizaliwa na nyota yako na vitu vyako, nini imechafua?
You were born with your star and all your blessings.
Nani ameshika?
Who has taken them away from you?
Nani ameshika?
Who has held on to them?
Mwanadamu huyu huyu asilimia kubwa kwa kupitia ili ya kumalize ni majini anatumia.
It's the same person who uses to destroy your life, demons.
Lakini wakikushindwa
But when they can't defeat you, they hate you
wanakuchukia kwa sababu ya haki ya vitu Mungu aliyokupa.
because of the rights that you have given by God.
Wewe usijali kuchukiwa, muangalie Mungu kwa sababu mapenzi ya Mungu lazima yatimie kwako tu.
Don't be afraid when they hate you, because what God has planned over you must be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jini linaweza likatumwa likakuhamisha town likakupeleka kijiji au porini.
Demons can move you from town and take you to the village.
Na ukifika huko hujui unafanya nini, unasema ameharibikiwa kweli huyu.
And you go there and you have no direction. You don't know what to do there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanielewa watoto wa Mungu? Nataka ujue hii ni kitu kibaya.
I want you to know that this is something bad.
Na haya majini huwaga yana mlango wa kupata kuingia kwa mtu.
And they usually have a door to enter your life.
Mlango wa kwanza dhambi.
The first door is sin.
Lakini ukiwa mtakatifu hayaingii, kwa sababu unakuwa una moto.
But when you're holy, they don't get, because you'll be empowered by God.
Ndio maana shetani anang'ang'ana sana watu wasio watakatifu ili aweke dhambi, au kwa lugha nyingine niseme dhambi mlango wa shetani kwako apate.
And the devil wants people to live a sinful life so that he has a door to have demons within their lives.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya jini inaitwa makata.
There is a demon called a slice, makata.
Hilo likiwa kwa mtu, kama ni kwenye ndoa, mume na mke hawapendani, linaweza likaharibu hata uchumi,
When it's in your marriage, a husband and a wife don't love each other. It can destroy their finances.
kwa sababu linakuwa kwa mtu mmoja, lina wivu.
Because when it's within one person, it is jealous.
Ni kama mtu ambaye wewe utaoa au kuja kuolewa, hutaki mwenzako au na mwenzako, unataka hapo hapo ukae mwenyewe, si ndio?
It's like when you're in your marriage, you won't want your husband and your wife to have another partner.
Linaweza likaharibu nguvu za kiume au za kike.
They could kill the strength of intercourse.
Mnanielewa jamani? Linaweza likaharibu hata tumbo, hata uzazi wa mwanamume.
It can destroy the womb or the ability to give birth.
Linaweza likakuteka likakufanya unazaa majini.
They could capture you and in the spiritual realm make you give birth to other demons.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo majini ni majitu mabaya sana.
So demons are very bad spirits.
Ndio maana nasema leo tuyamalize, yavunjwe.
So today we're going to destroy them. Break them.
Haijalishi yanakufuataga, haijalishi yapo, haijalishi yatatumwa, yarudishe yaliyoiba.
It doesn't matter if they follow you, if they're within you, if they've been sent, they should go back to where they came from.
Yalipobomoa Mungu atajenga, yalipoteketeza Mungu atakuinua, lakini yapotee kabisa kabisa.
Where they destroyed, God will build. Where they destroyed, God will uplift, so that they may be destroyed from your life.
Lazima pia na yule kocha anayeyatuma na yeye aharibiwe jamani.
And the ones who sent it should also be destroyed.
Anayeelekeza muende muende.
Those who say instruct them and say, go there.
Na mimi nitawaambia malaika niwaelekeze waende wakawachunguze hao mafisadi wako wapi majini yao.
And we shall instruct the angels to follow these demons.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mmenielewa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Jini linaweza likakunyang'anya maduka wa.
A demon can take away your shop from you.
Unajua kila kitu kinaanza kiroho.
Everything starts spiritually.
Wakishachukua anampa yule mtu na kwake atatokea maduka.
So when they take it from you spiritually and give it to this person, they start having shops.
Wewe unabaki kukaa hivi tu unaangalia unashangaa shangaa, kumbe ni saa ingine duka hata lile la kwako.
And you have nothing.
Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jini ni majitu mabaya sana.
Demon are very bad creatures.
Mtu asije akwambia amekutupia majini, wewe usijali. Mwambie mmenitupia na mimi nawaambia malaika watupie wenyewe.
If they tell you they sent demons to you, don't be afraid. Tell them, I send the angels of God to you.
Unaweza ukasikia mahali wamemwaga damu, sijui mayai njia panda, ni pamoja na majini yako pale.
You can see in a place where they've spilt blood or rotten eggs, there are demons also dwelling there.
Sasa wewe huwezi kujua. Unapopita tu pale jini linakuchungulia kwenye miguu yako. Lakini kama una moto, my friend, linapita hivi.
You probably won't know, so if you pass there, they steal your stuff. But if you have the fire of Christ within you, they won't be able to steal anything.
Na jambo lingine nitafundisha kupitia simu zenu pia. Unaweza ukawa unaongea na mtu, hello, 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 hello.
Also, through your phone, you could be talking to someone.
Kumbe ni mganga mwenye majini anataka kupata kwa njia ya sauti. Hello, hello, hello.
It could be a witch doctor who wants to get your things from your voice.
Unajifanya amekosea namba. Mimi nakwambia nitapita mpaka huko.
I shall pass until there through prayer.
Hata mimi wameshanijaribu, mimi kiona mbali.
Even they tried calling me, but I had already seen their trick.
Sauti pia wakichukua tu wamepata.
And when they take your voice, they can take your stuff.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu haishikiki, haibebeki, ni bomu.
But when you have the Holy Spirit, they cannot steal it, they cannot carry it. It is fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mnanielewa watoto wa Mungu? Naona hata kuna watu wengi hata picha tu zimepelekwa kwa majini. Ziharibu maisha yako, usiogope.
I see many people's pictures have been taken to demons so that your life may be destroyed.
Na yakafanya kitu, hali yao itakuwa mbaya. Hata kuna wengine wamekufa kwa sababu walikushuhudia akiwa na majini, wameondoka na maisha yako.
And there are others who have died because demons were sent to kill them.
Wataachilia bila kuambia.
But today, all those demons shall be destroyed.
Biblia inasema hakuna silaha itakayotuweza. Sasa silaha ya majini watu hawaijui.
And the Bible says no weapon shall prosper.
Bwana Yesu asifiwe. Linaweza likafungaga kazi au mshahara hauongezeki.
They could make sure that you do not get a job.
Na jambo lingine pia napenda kuwafundisha, kweni makini sana, kwa sababu kuna watu wana majini.
Something else I want to teach you.
Anaweza kuwa mwanamke au mwanaume anataka kuzini na wewe.
Be very careful.
Akishazini na wewe, majini yameungana na wewe mwili mmoja, yanachukua nyota, yanachukua pesa. Akiona umefunguliwa vimetoka toka, anakutafuta tena akarichaji.
Be careful with anyone who wants to meet with you physically, because when they do, they steal your star, they steal your prosperity, they steal your blessings, and you're left with nothing.
Si mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua mtu akikupenda, nyie binti au vijana ambao mjaoa mjakuja kuolewa,
When someone loves you, for those who have not been married yet,
akikuita luku jiulize sana.
when they call you electricity, ask yourself.
Sijui umenielewa? Akakuita jina la ajabu ajabu, jiulize sana.
Or they give you a nickname, a funny nickname, ask yourself.
Akakuita hippopotamus, jiulize sana.
Or they call you a hippopotamus, ask yourself.
I'm telling you. Sasa watu wengi wakiitwa hippopotamus ndio wanafura kichwa. Ulaiti ungelijua.
And many who are called hippopotamus, or who are given nicknames, feel happy or feel loved.
Mwingine unaweza ukaambiwa mbwa wangu wewe, my dog wewe, unasema unanyamaza tu.
But that is not the case.
Ujue wewe ni amekuona ni malaya kabisa.
You could be called a dog, but that is not something good, because a dog in the spirit Is an adulterous spirit.
Wenye majini ndio wanatumiaga lugha hizo hizo.
Those with demons are the ones who use that language.
Yaani wale wanaochukua kitu chako hivi kabisa.
Those who steal your stuff.
Jamani, mbona mnakauka? Acheni hii ya kuitwa epo isikusumbue.
Those who call you apple, not be worried.
Na kufundisha njia ambayo anakuwa na jina analotumia.
I'm teaching you some of their tricks, like the nicknames.
Lazima kuita jina la mnyama.
They must call you an animal.
Sasa mfano mimi hapa labda
For example,
mke wangu aniite haina.
if my wife calls me a hyena, do you know the behavior of a hyena?
Mnajua tabia za haina? Ni okota okota huko mlafi anakula mifupa mchafu mchafu, si ndio?
Always picking up stuff, eating bones, eating dirt, eating things from the trash.
Atakuwa ananipenda kweli huyu?
Will she really love me?
Nani aliyewaloga nyie?
Who cursed you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mnanipata?
Do you understand me?
Upendo wa kimajini
Love, demonly like love, does not last long.
unachujaga. Upendo wa kumpenda mtu umetoka kwa Mungu, uangalie hata kama unashuka.
We were given the ability to love from God. It doesn't look at what you have.
Kuna familia zinazoangaliaga ili mtoto aolewe kule au waone, wanaangalia kwanza ana mali nini.
There are certain families, in order to allow their children to get married to another family, they look at the wealth.
Kumbuka hiyo mali imetengenezwa kiwandani, siku ikiwa scraper inakuwaje? Umezaliwa hapa na vimajimaji, hata kanga unapewa kuvaa. Pende mtu kama alivyozaliwa.
Love someone the way they are and not for what they have.
Jamani vipi? Hayo mengine yataku.
And everything else shall follow.
Watu wengi wanaolewa hapa ni mipango ya majini tu. Majini tu.
A little people get married,
Huyu nimemweka, unasikia huyu nimemweka kati aendi popote huyu.
and it's a plan of a demon.
Au wanamtajia kusema nimemweka hapa. Wanafanya na yeye, huyu nimemweka.
And they say, I control this person. I have them on the palm of my hands.
Hujawahi ona roho. Hujawahi, nani ameona huyu nimemweka hapa, wanafanya hivi.
Who's seen that before? Someone say, I put them on the palm of my hand.
Mbona mnanyamaza? Wangapi wameona? Mnakauka nini? Kati maticha wa furu nyinyi. Nataka kazi iwe nyepesi ili anze kuyavunja vunja.
I want it to be easy for you to understand.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa silaha inayotumwa kwako,
A weapon that is sent to you,
nataka ianze kumgeukia yule.
I want it to go back to who sent it to you.
Kama wanadamu wanaweza wakageuza bomu limrudie yule aliyetuma, Mungu yeye ni zaidi.
If a human can send back a bomb, God can do more.
Umepigwa na silaha labda, yani jini la kufanya mguu umetoka. Yani watu wengi jamani, nyinyi mngekuwa mna macho, Mungu awasaidie wale wanaonaga. Unaweza ukaona njia anatembea, yani unaona mtu mbona amekufa, lakini mtu anakula mua barabarani.
You could see someone walking, but they're actually dead.
Ni neema ya Mungu inatakiwa tu hadi awaiwe haraka kabla hajakata roho arudishwe huko. Huyu anayekula mua aondoke, unakuta ni jini nakula mua.
It's the grace of God only who can revive them.
Tena mtu anaendesha gari yake ameshapigwa juju. Si mnajua juju? Juju inatumwa na si jini? Mbona mnanyamaza lo? Unajua tena juju ya Kiafrika acha wewe.
Juju, which is witchcraft, is usually sent with demons.
Kuna juju ya Kizungu, kuna ya Kichina, kuna ya kabila yako.
There are all sorts of cultures. Juju.
Si umeshasikia amepigwa juju huyu?
Yes.
Ni jini.
That's a demon. When they say they sent juju, it's a demon that was sent.
Na jini kama una Mungu nakwambia likikuchukua you have to go tu. Mimi nakwambia litakuchukua tu. Kama wamesema saa 8 saa 9 utakufa, utaondoka tu.
If you don't have God and they send a demon of death to you, you shall die.
Lazima ujue kiburi chao ili sasa uanze kuwadharau, uanze kuwatandika, ukae na Mungu vizuri, usonge mbele.
And once you know their tricks, they won't be able to defeat you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inaweza ikawa limetumwa kwa mtoto, kila wakati anaumwa tu, anaumwa tu, anaumwa tu.
It could be sent to your child to be sick all the time.
Sasa maumivu anayoumwa yale, yule aliyetuma ile kuna kitu anakitumia cha huyo mtoto au huyo mtu.
And when you find your child is sick all the time, whoever sent that sickness to them, there's something of theirs that they are using.
Mungu alisema nendeni mkaijaze dunia.
God said, go and fill the world.
Wanawake wengi ni matasa, wanaume wengi hawawezi kupata watoto.
A lot of women are not able to give birth. They're not able to give birth.
Ni majini wanafanya vitu vyao.
Those are the spirits at work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jamani, tunaelewana?
Amen.
Kwa hiyo utatumia jina la Yesu kuua majini.
We're going to use the name of Jesus to kill these demons.
Hiyo level nyingine mimi nitaomba, lakini lazima nikufundishe.
Everything else I shall pray for. But I must teach you.
Unaweza watu wenye majini wanaweza sikia vitu vinatembea tru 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 tru.
You You could have demons within you and you feel things walking within your stomach.
Wewe Hivi nikuulize, utumbo unaweza ukaja huku ukazunguka?
Can your stomach come to your back?
Kuna vitu vinatembea, nini vinapita vinatembea, ni majini haya.
You find things walking within your body. Those are demon spirits.
Unaweza ukawa na jini la kunywa damu,
You could have spirits that drink blood,
au jini la kunywa mkojo tu,
or those that drink urine,
au jini la kula figo.
or those that eat the liver.
Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ni kula figo ili uondoke.
Their job is to eat your liver so that you die.
Kwa hiyo dunia ina mambo mengi, watu wa Mungu. Umeelewa jamani?
This world has a lot going on, but don't be afraid.
Lakini usijali. Majini waliokutumia.
The demons that they sent you,
Naona kuna majini mengine simba anaanza kukata vichwa kabisa.
I see other spirits in the image of lions being slaughtered.
Unaweza ukamkuta mtu ambaye ana jini simba,
You might find someone who has a lion demon with them.
akipita tu mnamuogopa kama ni ofisini au ni kiongozi.
When you see them, you start running away and being afraid of them without any reason.
Kila ajabu ajabu bila sababu. Ndio wanatumiaga sana sana viongozi au wanatafuta nguvu za kichawi chawi.
A lot of leaders use that spirit.
Hapa simba akisema uu kimwili, watu wote wanakusanyana pamoja, wi wi wi.
When a lion roars, people run.
Sasa kuna jini simba.
And that's a demon lion within them.
Hapa simba akija hapa, atupe tu hapo mlangoni, ndio utamjua yupi anamwamini Yesu hapa.
If a lion came here, you would know which one really believes in Jesus.
Mimi nakwambia pale kuna watu wataruka kama kuku.
There are others who will jump over the wall.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini utamkuta mwombaji akwambia mimi ni jasiri katika Bwana, hakuna kinanitikisa. Mwekee simba hapo.
If you find someone say, I'm courageous, I believe in Jesus, bring a lion before them.
Kuna watu wanene hapo hata unafikiri wazee kukimbia watakuwa namba moja.
And it won't matter how their physicality is.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka muelewe kidogo, itasaidia.
I need you to understand.
Majini si mazuri kabisa.
Demons and spirits are not a good thing.
Majini.
Spirits.
Kuna watu pia wana majini ya kuwavuta nyuma.
And there are others who have spirits of making your life go backwards.
Unataka kwenda mbele, jini yule mtu ameona umeanza kwenda hatua nyingine mbele kwenye maendeleo yako, jini limetumwa tena na kurudisha nyuma.
You go forward in your prosperity, but a demon is used to bring you back.
Sasa ili liache, lazima tuvunje maagano yake.
And in order for them to stop, you need to break their covenant.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuharibu mkataba wake.
Break their covenant.
Na hapo ndipo wachawi biashara yao wanachanganyikiwaga, sasa wanakufa wao.
And when that happens, that's when the witches start being mad.
Sasa uchawi si mzuri, kuna mtu anaupenda anaupenda. Sasa wakifika mahali wameshindwa, wanachukuliwa wao. Pale ndipo wachawi wanahangaika sasa kutafuta wa zaidi na zaidi.
When they fail at the task that they were given, if they're not able to do what they were sent, it is sent to them.
Nikwambie kitu, hamna mtu anapenda kufa.
No one likes to die.
Yupo? Sasa aliingia kwa vizuri kwenye hayo mambo, acha yeye aonje hiyo kifo. Ama namna gani?
They entered witchcraft, and when they fail, they are punished by the devil.
Allah. Biblia inasema usiache mchawi.
The Bible says, don't let a sorcerer live.
Mimi ninachosema, ambaye anakutumia majini au alijaribu, asipotubu au kuacha, na kuambia lile kusudi ambalo lilitumwa kwako linarudi kwake.
I am saying today, whoever used witchcraft and sent a demon to you, it shall send back to them if they don't repent.
Mungu anataka kuona unachanua, anataka kuona unafurahi, anataka uone ukicheka, anataka uone ukifurahi kama mtoto wake unaye mzazi ambaye ni Mungu.
God wants you to prosper. He wants you to see you happy. He wants to see you at peace.
Wanadamu wamekuwa kama mashetani wengi kabisa, roho mbaya mbaya mbaya.
But humans have become like devils. They have bad hearts.
Ni anahakikisha tu namna gani atakudhibiti, na mimi ninawadhibiti katika jina la Yesu.
Just thinking of how they will destroy you. And I shall destroy them in the name of Jesus.
Na wewe nimekufundisha, tutawadhibiti katika jina la Yesu.
And I will teach you, and we shall destroy them in the name of Jesus.
Mtu asikutishe chochote, wewe muangalie Mungu.
Don't be afraid of anyone.
Haijalishi atakusomea usiku na mchana, mwambie asome mpaka saa 10 ya usiku, tena wewe lala kuomba, maana unaye Bwana anayekulinda usiku, yeye unaye Bwana aliyekuleta mpaka sasa.
It doesn't matter how many prayers they say over you. Look at God. God will protect you. You have God who will lead you.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mnanielewa watoto wa Mungu?
Do you understand?
Sasa majini ni majitu mabaya, narudia sana tena.
Spirits are bad creatures.
Yanaweza yakawa, yani unaweza hata unafikiria hii umesahau.
You could be thinking of something and you forget immediately.
Unasahau vitu vya ajabu ajabu. Alafu unaweza ukawa tayari ni zezeta, lakini unajiona una akili nzuri.
You could be foolish when you think you have a right mind.
Unajua shimo hili hapa, kifo hiki hapa, lakini unacheza na kifo.
You see there's a hole and you see there's a death, but you play with death.
Badala wakati ungekuwa na akili unasogea mbali na shimo.
If you were in your right mind, you would run away from the hole.
Jini linakupumbaza.
But a demon makes you foolish.
Nazungumza kuhusu silaha ya majini.
I'm talking about weapons of a demon.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna watu kwenye mikono yao ninaona majini.
I see demons in certain people's hands.
Sasa jini likiwa mkononi hapa, jini limewekwa hapa kuzuia, jini inaitwa zuia.
When they're within your hands, they are there to block and not get anything.
Hutafanikiwa kitu. Matokeo yako utabaki na chuki. Mungu jamani, hanioni mimi, anaona wengine tu.
You'll find yourself hating, how come others are getting and I'm not getting anything?
Acha kumsingizia Mungu, shughulika na hapa.
Do not say it's God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua ukiwa na jini ndio utaenda kuzini kwenye makaburi, tayari umeshakuwa mental.
When you have a demon, people go and do random things in the graveyard.
Hao wote wanaweka makafara kanisani, hao ni wana majini.
Those who do sacrifices in church, those are demons at work.
Mnaelewa jamani?
Do you understand?
Sasa wewe unayo mangapi?
How many do you have?
Wewe nyamaza tu.
Don't say anything.
Mwambie Bwana nichunguze.
Tell Jesus to look at your life.
Yamkini hauna, lakini wengine wanayo.
Maybe you don't have any, but others have.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Dalili ya mtu mwenye majini, narudia,
To know if someone has demons,
unakuta labda ni mwanamke au mwanaume,
you'll find if it's a man or a woman,
mifupa inauma, vitu vinauma, vitu vinamtesa, karibu anataka kufa kufa.
their bones are aching, the body is always aching, they feel like they want to die,
Amechoka
they're tired without doing anything because they're carrying baggage.
kwa sababu amebeba kago kubwa. Sema mimi si punda,
Say, I'm not a donkey.
Yesu ndio nambeba peke yake.
I'm carrying Jesus alone.
Yeye ni mwepesi.
He is light.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa hii ni mbaya.
This is bad.
Sasa na majini pia, hiyo hiyo silaha ikiwa ndani yako inakula.
That weapon of demons within you destroys you.
Sasa kama una jini pombe, mimi nakwambia mshahara umeichukua tu inakuelekeza kule.
If you have a demon alcohol within you, when you get money, all you think about is having alcohol.
Unapiga pombe. Vipi jamani? Au una jini kamari, kwenye kamari tu.
Or you have a demon that likes betting.
Yote. Na jini linampa.
You will always go to bet, and the demon will make you win.
Sasa mwingine anasema mimi nataka majini yanisaidie.
And others will say, I want demons to help me.
Na majini huwaga yanasujudiwa.
And those spirits are worshipped.
Na majini yanaheshimiwaga.
And they're respected in their kingdom.
Na wa ufalme wao. Sisi wa Bwana Yesu tunayadharau kama kinyesi.
And us in the kingdom of God, we do not respect them.
Nani anapenda jini hapa?
Who likes demons here?
Tena ulikuwa unasema majini mazuri, ukome na utubu.
And whoever, if you ever said demons are good, repent.
Nimekufundisha ukweli. Haya ni mashetani. Hakuna shetani mzuri. Anakupumbaza pumbaza tu hapa, lakini mwisho wako wewe ni cha moja kwa moja. Umeshaelewa? Unaweza kukaa ofisini, mtu analipia gharama kwa mchawi kukutoa kwenye cheo na ukaondoka kama una Bwana, nakwambia.
You could sit in your office and someone goes to find demons to take you out of your position
Anakutoa kwenye ndoa, mimi nakwambia, na utaondoka kama una Bwana.
and take you out of your marriage.
Anaweza akachukua binti akamuoa kwa kutumia majini na binti akamfuata.
And others can get married by using demons.
Na binti asikie elewe au kijana asikie elewe.
And that person does not understand.
Mnaanza kusema nini jamani? Halisi wewe kumbuka ni wapi ameanguka. Rudi kwenye maombi, utaona majini yanamwachia, akili inarudi. Huyo kasepa na mashuka yake kwao.
When you pray for them, the demons will let them go.
Jamani vipi? Mimi nashangaa mwanamke hapa bwana wako anashikwa na kahaba.
I'm amazed when a woman's husband is taken away by another woman.
Halo. Umeshapewa silaha.
You have the weapon of fighting, of killing demons that are controlling your husband or your wife.
Ni jini tu. Anaenda kwa jamaa. Anaenda kwa jamaa anamtolea sadaka kwa mashetani.
They go to a witch doctor and give them offerings and tell them, let's do this.
Anaambiwa tufanye hivi. Kuna jini inaitwa limbwata. Haya, unakula limbwata.
And you eat it.
Kichwa inafanya kuru, kuru, kuru. Ni jini huyo.
And you become foolish.
Ingia saa 7 usiku.
And you're controlled by the woman or the man.
Jini anamwambia hama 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 hama. Na anahama ati.
And you're told to leave your house, and you leave your house.
Si akili yake tena. Jini likiondoka basi habari inakuharibia.
When a demon leaves, they become right-minded.
Mbona wengine mna huzuni? Furahi kwa sababu hata kama ulipata hasara sana utapata faida leo maradufu mno.
Be happy because even if
Bwana Yesu asifiwe.
things were not growing, it will grow today.
Tunaelewa watoto wa Mungu.
Praise the Lord.
Majini.
Demons.
Wewe umeshasema mangapi? Mungu na mimi natoa sadaka yangu kwa ajili ya wale walioniendelea kwa majini, na wao Mungu iwanenee majini, iwapige, iwamalize.
Have you ever given out an offering to God to fight over the demons that are being sent to you so that they can be destroyed?
Mafunuo hayo mpaka ujue, si ndio?
That is the secret I'm giving you.
Unakaa tu, wao wanakuendea kwa mashetani kila siku wanakutolea sadaka. Na wewe unakuja kwa Mungu unawatolea sadaka.
They go to the devils every day and they give out offerings.
Ni silaha. Silaha nyingine ya kumaliza majini sadaka kwa Mungu.
Another weapon to destroy demons is offerings to God.
Lakini sio sadaka kuambiwa unatoa shilingi ngapi. Wewe kama unavyomtolea Mungu inenee.
When you're giving out to God, ask Him to destroy those demons.
maana ni siri yako. Wamama, mnaelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wenye majini unakuta wanaota tendo la ndoa alafu wanapiga kelele wenyewe, hata hamna mtu au mtu analala pembeni.
Those are demons. You'll find that they're dreaming adulterous dreams and making a lot of noise.
Naona ni kweli mmesikia. Chekeni. Au mwanaume anapiga kelele mwenyewe.
It could be a man or a woman,
Ukiangalia ana mke hapo, ana blanketi tu.
and there's no one beside them.
Au unakuta amemaliza, niseme kwa lugha nyingine, kuna watoto. Yuko wapi? Ina maana jini limekuja kabisa likakutana na ule mwili.
And you find that a demon came and met with that body.
Kwa sababu kile kitendo kinahitaji shoti fulani, kwa nyewe wazoefu mnajua. Na kauka. Au ni vibaya kuwafundisha? Nakutupia tu jini,
They send a demon to you.
nakutupia jini, nakutupia jini la kuchukiwa, jini la kudharauliwa.
They throw a demon at you. A demon to be hated. A demon to be doubted.
Na watu wenye majini hawasameagi hata kama ameokoka na kinyongo tu.
A demon to be disrespected. And then one who has a demon is not easily forgiven or easily forgive. You need to forgive.
Samee, hilo jini litoke. Vipi jamani?
Okay.
Jini.
Demon.
Mtu asamee. Biblia inasema samee 7 mara 70.
They're not easy to forgive.
Si msamee. Tena anasema hata nikifa. We, yani uendi tayari jini limekuchukua.
They say, even if I die, I won't forgive them. Know that when you die, you go to the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usiwe watu wenye majini wengi wanakuwa wanakata tamaa.
Those who have demons easily give up.
Linakukamata imani yako, linakufinyanga, usione yale Mungu anataka kukupa.
They hold on to your faith so that you have no faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa ili lazima ling'olewe.
It needs to be destroyed.
Yaliyojificha, yaliyotumwaga, hata yaliyoko angani, nataka yateketee.
All those that have been sent and even those that are being sent need to be destroyed.
Mtu ukikaa kwenye mipango yako umeipanga inaenda, hakuna misukosuko.
When you're planning your plans, I want it to see happen.
Maana zile ni roho.
It's a spirit.
Inaweza ikachukuliwa jini likakufungia kwenye store, mikono imefungwa hivi.
A demon could be sent to close you in a store
Umefungwa kiroho hivyo.
spiritually.
Alafu kimwili na utakao ushike kitu wewe.
And physically, you'll never be able to hold anything if your hands are closed behind you.
Jamani, utakao ushike kitu. Ni mwanadamu huyu huyu anafanya mambo haya. Na wengine mmefanyaga, si mlikuwa wa mateja huko, mtubu.
And there's some who did this before. You need to repent.
Namna ya kuua jini, haribu vyakula vyake.
How to kill a demon, destroy their food.
Mfarakanishe na mwili wako. Farakanisha na nyumba yako. Malaika wa mbinguni wapatanishe na nyumba yako. Hawagusi, maana wale ni watumishi wetu sisi tunawaamuru.
Refuse them to dwell within your life. May the angels dwell within your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Unaweza ukawa unatembea mahali kuna mambo mabaya yanataka kupata, lakini unashangaa umepita tu.
You could be walking somewhere and there's bad things going to happen, but you find yourself passing by because the angels are securing you and protecting you.
Malaika wa Mungu anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watoto wa Mungu?
Praise the Lord.
Majini ni mabaya.
Demons are bad.
Jini ndio linaiba hata nguo. Kwani watu wanaambiwa usiku msianike nguo nje? Majini yanatembeaga usiku.
Demons are the ones that steal your clothes. You might hang your clothes outside and find it's been stolen.
Akishaigusa tu ameiachia majini. Umevaa nguo majini.
If they touch it, it's left to the spiritual a spirit, a demon spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa jamani? Jini.
Demon.
Si mnaelewa jamani?
Do you understand?
Wangapi wamenielewa vizuri?
How many have understood?
Nakwambia hivi, ni ofisini kwako, kwenye biashara, wanadamu wengi wana kiburi kwa sababu ya majini.
In the office, a lot of people are hard-headed because they use demons.
Inawezekana ndugu zako wanasema tuone atafika hapo, wameshakutumia mbele yako. Sasa na sisi tunaenda mbele mbele
It could be a family. It could be your relatives who see, let's see where they go.
na utafika katika jina la Yesu.
It's because they've already sent a demon. But they shall be destroyed and you shall reach where God wants you to reach.
Naomba simama. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote
Say, Jesus, I ask you to forgive me all of my sins,
katika roho na kimwili pia.
spiritually and physically.
Uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele.
I write my name in your book of life.
Bwana Yesu, ninatangaza mbele yako, ninayakataa majini
God, Jesus, I say, I refuse demons
Yanayoishi ndani yangu au yaliyotumwa au yanayonizunguka siyataki.
That live within me, that have been sent, or those that are surrounding me. I don't want them.
Ninavunja ile dua, ninavunja na ile sadaka, ninavunja na kile kiapo walichopewa kuhangaika na mimi, na pale walipoharibu kupitia malaika wako jioni leo, wakarejeshe kila walichorejea, warejeshe Bwana Yesu, hata kinywa changu, hata nyota yangu, waachie mali zangu walizoiba kiroho, utajiri wangu walioiba, hata zile sehemu ambazo ninaona ninatumikishwa, naomba nirejeshwe, nirejeshe Bwana.
I break every bad prayer. I break the offering. I break the that they've been given to destroy through your angels. May they bring back everything that belongs to them. May they bring back Jesus, even my mouth, even my star. May they let go all my property that they have stolen spiritually, my wealth that they have stolen, even where I'm being used, may I be brought back. May I be brought back.
Nahitaji kuwa mtu kamili, nahitaji maisha yangu kamili, nahitaji uzima wangu kamili, nahitaji furaha yangu kamili.
I need to be a full person. I need a full life. I need my life back. I need my happiness back.
Bwana, wameingia gharama kubwa ili kuninunua mimi kiroho na kimwili.
Jesus, they have used a lot of wealth to destroy spiritually and physically.
Ninawalipa damu ya Yesu, waanze kuachia.
I pay them by the blood of Jesus so that they let them go.
Jini maruani achia, subiani achia, jini wa kifo, jini simba, jini fisi na wengine wote waachia.
Demons let go. Subiani let go. Demons of death. Demons of lions. Demons of hyena. And all by their name. Let go.
Hebu nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono yako juu. Endelea kunyosha mikono yako juu. Kuna majini mengine yanaishi ndani ya watu kabisa na hawajijui kama yapo.
There's some demons that are living within people, and they don't know that they live within them.
Mengine yaliingia kwa njia ya zinaa,
Some came through adultery, and some came through dreams.
kwa njia ya ndoto, mengine yametumwa sehemu mbalimbali kuja kuharibu maisha yako.
And some were sent from different places to come and destroy your life.
Mengine yametumwa yakaibe, na yameiba vitu vingi sana kwa watu.
And some were sent to steal, and they've stolen a lot from people.
Sasa ni wakati wa kunyang'anywa.
And now is the time to bring them back.
Mengine yametumwa hakikisha kwamba unakufa.
They have been sent to make sure you have died.
Watakufa hao waliotumwa.
They shall die, those who sent them to you.
Oh, haleluya. Nyosha mikono yako juu.
Raise your hands up.
Hebu mwachie Mungu kwanza, mwambie Mungu, fanya utakalo wewe.
Give yourself to God. Say, God, may your will be done over my life.
Sikuwekee mipaka.
I don't give you any restrictions.
Shughulikia majini yote
Work over all demons
na maajenti wao.
and their agents.
Hizi silaha zote zimenitesa sana.
Every weapon that have tortured me.
Sielewani na mume wangu, mke wangu, sielewani na ndugu bila sababu.
I don't understand with my husband or my wife. I don't understand my siblings without any reason.
Hata mbele nashindwa kusonga kwako Bwana Yesu.
I'm not even able to come before you.
Ninafanya mambo mengi, ninakwama, ni hasara tu.
There are a lot of things that are not going in my life.
Nimekwama, nimekwama sana, ninapita kwa ugumu.
They are not going in my life. I'm going through a hard time.
Bwana, ninakushukuru kwa silaha yako Bwana Yesu yenye moto mkuu, moto wa kuteketeza, moto wa kumaliza, silaha ya neno la Mungu lenye uhai, ikaharibu kabisa jioni leo elimu dunia iliyotoka kuzimu imetesa maisha yangu, ikiwamo na mafundisho ya uongo, ikateketezwe moja kwa moja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen.
I thank you, Lord, for your weapon, Jesus Christ, which is a powerful fire, fire to destroy, fire to kill, weapon of the word of God, which is alive. May destroy this evening every knowledge of the world that has come from the age to destroy my life, even through false teaching. May it be destroyed within my life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen.
Endelea kunyoosha mikono.
Keep raising your hands.
Nitapita hapa mbele, nitakwenda kuomba.
I shall pray for you.
Ninakuambia hata kama umewekewa jini mkubwa kiasi gani, hata kama yuko mlangoni kwako, nakwambia hata kama yuko, naomba mlango pale, ule mlango ufungwe.
Even if they put a big demon, it doesn't matter if they are at your door. Can you close that door?
Au mkikaa hapo muhakikishe mnakaa hapo. Leo nataka nichinje kabisa.
Today I'm going to kill them.
Hata kama ni majini ya mjomba yako,
Even if it's a demon that was sent by your uncle, even if it's a demon of pastors, even if it's a demon of prophets, there's no prophet that is led by demons.
hata kama ni majini ya mchungaji, hata kama ni majini ya nabii, hakuna nabii wa majini. Hata kama ni jini kanisa, hata kama ni jini kiongozi, leo ni leo.
Even if it's a demon of church, even if it's a demon leader today,
Nyoosha mikono, fungua kofia kichwani, sogeza mbele tu, abaki mtu mmoja.
raise up your hand.
Nyosha. Huyu hapa amejazwa majini,
This one is full of demons.
bado kuna wengine huko.
And there are others who are still behind there.
Majini yatoke,
May you release her in the name of Jesus.
moto unashuka,
May May the fire be upon you.
Thank you, Holy Spirit.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Silaha kutoka mbinguni imeshuka ya ajabu sasa jioni ya leo.
Weapon from heaven has come down today.
Kuna mwingine yuko kwenye kiti chake cha biashara.
Others on their seat in their business.
Naona silaha ikishuka.
Let the weapon be upon them.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus.
Nyosha mikono yako mwana wa Mungu.
Thank you, Jesus.
Amen. Waimba tu.
Thank you, Jesus.
Amen. Imba, imba. Amen. Jesus. Yes. Amen. Amen. Oh. Yesu. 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 Tazama watoto wako Yesu. Tazama malaika wako waruhusu Bwana. Waagize kwa wingi. Wako wenye majini kipepeo.
There are those who have demons of butterflies.
Wako wenye majini maruani.
Those who have demons of
Wako majini misukule.
those who have demons of the snake.
Wako majini. Oh Yesu. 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 Oh. Kwenye kiti chako cha Yesu. Hebu tulia, tulia. Tulia, nyosha mikono yako.
Raise up your hands.
Ninawalipia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
I paid them with the blood of Jesus.
Kuna watu wamenunuliwa kwa gharama kubwa sana maisha yao na mikono yao.
There are those who have been bought their lives with a big wealth.
Wewe chini mikono achia.
You demon of hands, let go of their lives.
Chini mali achia maduka yale.
Demon of properties, let go of their businesses.
Chini elimu achia.
Demon of knowledge, let go of their mind.
Chini mchungaji achia.
Demon preacher, let go of them.
Chini mwimbaji achia.
Demon of singing, let go of their voices.
Chini mwenye muunganiko wa mizimu achia.
Demons who are led by ghosts, let go of them.
Chini wa ukoo wako achia.
Demons of your culture, let go of them.
Chini uliyeshikilia ndoa ile achia.
Demons who have led on to their marriages, let go.
Chini uliyeshikilia ndoa ile.
You have held on to that marriage.
Chini unayekaa mbele ya yule asiolewe.
Demon who's standing before her so that she doesn't get married, so that he doesn't get married.
Unayekaa mbele ya yule asiolewe. Ondoka.
Let go, girl, lost.
Chini wa kutumwa.
Those who've been sent.
Chini wenye herufi A mpaka Z.
Demons with the letters A to Z.
Hebu nyoosha mikono.
Lift your hands up.
Ninatamka katika ulimwengu wa roho sasa.
I speak
Wewe chini kwa jina lako.
you demon by your name.
Anza kufunga virago.
Start collecting your things.
Ninaona panga kama la helikopta likifyeka.
I see a sword moving like a helicopter as they're being slaughtered, as they're being sliced.
Ninaona wakikatwa katwa. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu.
Raise your hands.
Majini yanakatwa upanga kama wa helikopta kutoka mbinguni.
Demons are being slit with a sword from heaven.
Nyosha mikono yako.
Lift up your hands.
Liko chini kule nyuma la mwizi wa kuiba vitu vya watu.
There's a demon who is stealing things from You thief and a demon, bring back their things.
Wewe chini mwizi, rejesha. Rejesha moyo wa watoto wako.
Bring back their hearts.
Rejesha.
Bring back in the name of Jesus.
Rejesha. Oh, sasa ninavunja dua.
Thank you, Holy Spirit.
Dua yoyote kuhani wa Mungu naivunja.
Breaking every bad prayer that was
Maana niko juu ya dua za mashetani hazina mamlaka juu ya nabii Hebron.
Because I am above every bad prayer.
Dua iliyotumwa ikuchukue.
Bad prayer that was sent.
Kimya.
Silence in the name of Jesus.
Sikiliza sauti ya nabii.
Hear the voice of the prophet.
Iko dua inafanya mtu anataka kuwa kichaa. Mwingine ana jini springi. Liko kwenye mgongo, mgongo wake unauma sana.
There's There's a demon.
Wewe jini ondoka.
Demons, get lost in the name of Jesus.
Ondoka. Haraka. Haraka. Naomba wasogeze huku watu. Wasogeze huku. Wasogeze pale. Sogeza kule. Ondoka chini. Ondoka. Ondoka. Lazima uwe mzima.
Be in the name They shall let go in the name of Jesus.
Tarehe za kifo mama ninaziondoa, naziondoa, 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 naziondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
I remove them from your life. I remove them.
Majini toka, hama, hama. Malaika wakitoka hapa, kata vichwa, kata, kata.
Leave this body in the name of Jesus.
Majini yaliyoambiwa usiondoke mpaka mwisho, mimi ninawatenda nayo.
Those who have been told not to leave until you die.
Yes, ondoka kwenye kazi zake, ondoka.
Get out of her job.
Ninawateketeza mpaka mganga unayetumaga,
Leave in the name of Jesus.
mpaka mganga namteketeza leo, namteketeza.
Even the witch doctor I shall kill today.
Sema amen.
Amen.
Au niwache? Sio wanawasaidia waganga wote wanayetuma majini, mimi na wao.
Any witch doctor that sends demons shall be destroyed today.
Wewe usiogope, yuko Mungu, yuko Mungu mwenye uweza, yuko Mungu, na mtakwenda kumwona Mungu.
Don't be afraid. God is here. God is able. God is alive. And you're going to see him today.
Naona wakiachilia, naona wengine wakitolewa funguo.
You shall see him at work. You shall see him deliver you. Thank you, Jesus.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Thank you, Heavenly Father. Thank you.
Yako majini mengine yanatumia akili za watu.
There are other demons using their minds.
Umewekewa akili ambayo si ili upumbazwe pumbazwe, wakati wewe ni bilioni.
They're using the cleverness of other people.
Anarejesha, narejesha, na yule aliyechukua atakuwa sasa taira.
I return your mind in the name of
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Yes,
Thank you, Jesus.
silaha hii imrudie yeye, tena impige.
That weapon will go back and destroy them.
Yesu akasema rudi kwa nguruwe, ninawaamuru rudi mtese huyo, ni oda kutoka mbinguni.
Jesus said to the demons, go to the pigs. And I said, go back to the pigs.
Hallelujah. Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Oh, asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana. Shikilia mtoto.
Thank you for the deliverance that it is at work.
Wewe jini unaezana na mapepo, ondoa. Ondoka. Jini wa kusubiri afe.
Demons that are waiting for her to die.
Ninakuamuru aliyekutuma rudi kwake sasa.
I say, go back to who sent you in the name of Jesus.
Yes.
Thank you, Jesus.
Oh, hallelujah. Jini la kukulaza ufe kwenye sanda.
Thank you, Jesus.
Hiyo sanda jini ninakuvua kwa damu ya Yesu.
That cloth that they have put on.
Umaarufu wako na kurejea.
Thank you, Jesus.
Jesus. Oh, hallelujah.
Thank you for the blood of Jesus.
Usiogope hata kama unaumwa, nikikuwekea mkono utapokea uponyaji wako.
Thank you for the blood of Jesus.
Nyosha mikono mama.
Others who walk on the street are sent for demons may not be so.
Jini unaishi hapo. Jini na kung'aa. Ng'oka kwenye tumbo. Jesus.
In the name of
Jini uliyezuia gari lake lingine achia haraka. Haraka! Hutakuwa kichaa. Kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Dua, dua, dua kimya.
Every bad prayer, I silence you in the name of Jesus.
Jini paka. Jini paka.
Demon in the face of a cat.
Jini paka. Na wewe unayeyatumaga, unayepeaga hela, nasema ya kurudia wewe sasa.
And those who send it, that are given money, I say, may go back to you in the name of Jesus.
Yarudi kwako ya
May it go back to you in the name of Jesus.
Nasema hivi, yanamrudia huyo huyo anayetuma kwako katika jina la Yesu.
It will go back to anyone who sent it to you in the name of Jesus.
Wewe upate usingizi ukapate usingizi.
You who cannot sleep, may you sleep now.
Yamrudie yeye pamoja na mavurugu yote kwa jina la Yesu.
May it go back to them and all the problems. In the name of Jesus.
Majini yeyote
Any demon,
yawarudie wenyewe, yarudi kwa wale waliowatuma, yakawatese walionunua.
may it go back to them. Go back to who sent it in the name of Jesus.
Na ndiyo Mungu amewaambia muondoke sasa. Sasa muondoke ukamtese aliyekutuma, na lile aliyokuambia ukafanye kwa huyu, ninakuamuru ukafanye mpaka mwisho, ukamtese kabisa.
Leave their life. Leave her life. Leave and go back to who sent you. Go and do what they have said to them. In the name of Jesus.
Yes.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Yes. Jesus.
Thank you, Lord.
Ninasema hivi, hebu tulia kidogo. Kama huyu hapa amepigwa silaha hivi, baadaye fika ana paralyze anakuwa hivi. Sasa ninasema hivi, aliyemtumia, na mimi naamuru kwa silaha ya Yesu, huyu aliyefanya hivi imrudie kwake.
Whoever sent the weapon of epilepsy, may go back to them in the name of Jesus.
Shangilia Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Hafi.
She shall not die.
Hafi. Mmesomewa dua, mmemwambia mchukue, na mkasema kwamba hamtaondoka bila yeye kumuondoa.
She shall not die. Every bad prayer that you said, you shall not leave her life.
Sasa sikiliza, Kuamuru, nenda mchukue huyo yeye, ukaribu mwili wake huyo huyo. Yesu anaingia kwenye mwili, ondoka.
In the name of Jesus, I command you to go back to who sent you. Thank you, Jesus.
Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Jini kifo.
Demon of death.
Sogeani.
Spirit of death.
Oh.
Thank you.
Oh. Jesus. Nione atafika wapi ataolewa. Mbona unaye mchumba wako yuko tu. Haya, ondoka. Yes. Yes. Majini. Majini. Jini. Jini.
Thank you, Holy Spirit.
Kuna mikoba naiona, mikoba majini, mikoba naona kichoma moto. Simama.
There are demon baskets.
Mikoba au tuseme power bank hizo za wachawi. Kuna wengine wana mikoba kwenye matumbo yao wamewekewa.
There are others who have baskets within their stomach.
Wengine wana mikoba wamewekewa katika fahamu, hawaelewi.
Others have been put in their minds. They don't understand.
Wengine wamewekewa mikoba kwenye miguu yao.
Others have been put baskets within their
Wengine wamewekewa mikoba kwenye pesa, usishike pesa.
Others have been put baskets so that they don't hold money.
Wengine wamewekewa mikoba kwenye certificate zao za chuo.
Others have restrictions within their certificate.
Wengine wamewekewa mikoba mbele ya cheo chao kwenye maofisi.
Others have been put for restrictions before their jobs.
Wengine wametanguliza dua kwamba uwe mjinga kazini usisikilizwe.
Others have been put for bad prayers so that they're not listened to.
Mimi ninaamuru hilo jini liondoke kwa huyo huyo aliyetoka.
May you get lost in the name of Jesus.
Limrudie mwenyewe.
May it go back to who sent it.
Yako majini yanakuja kwa majira ya kutesa mwili wako kwa majira fulani.
There are demons that are set at certain times to trouble your body.
Unaumwa, unasikia kama unakufa kabisa.
There are times you feel like you want to die.
Sasa ondokeni.
Demons, be lost.
Ondoka, rudi kwa huyo huyo aliyekutuma.
Leave and go back to who sent you.
Majini yaliyofuatia waume zenu yaondoke.
Demons that are following your husband, leave.
Watoto wenu yaondoke.
Leave in the name of Jesus.
Yaliyoshika imani yako yaondoke.
That have held your faith, leave in the name of Jesus.
Yaliyoko uvunguni yaondoke.
Those that are in your body, leave.
Majini ya kuiba vitu vyako katika roho yarejeshe.
Those that are stealing your stuff spiritually, leave.
Maana ni majangili haya.
May they bring back your stuff.
Wengine walipokea kwa ajili ya sadaka.
Those who received them from giving out offering.
Wengine walitoa pesa tu, ile pesa ikawekewa jini, ukawa ushiki pesa tena.
Those who gave out money, and that money was put demons. And you never got money again.
Sasa ninatangaza habari njema, utashika pesa katika
Good news, you shall get money from them.
Na leo nasema hata wakienda kurenew na kuambia hali yao itakuwa mbaya mbaya, nimetamka Biblia na
And even if they go back, they shall not be saved in the name of Jesus.
Na mwingine jini ameandika katika ardhi.
Hallelujah. There are other demons that were written on the earth.
Ametumia mguu huyo mtu aliyefanya hivyo.
They used their foot
Hutafanikiwa katika dunia hii.
and said, you shall not prosper in this world.
Nina habari njema nikwambie, majini ni takataka tu,
I have good news. Demons are rubbish.
hayaumbi hata maua.
They have nothing over you.
Yuko Mungu aliyeyaumba na yeye anayemaliza.
There's a God who has created the world, and he will kill them in the name of Jesus.
Jini mtume ondoka, jini mwinjilisti, jini mwalimu, jini bishop, jini mwimbaji, jini mganga, jini mwanga.
Demon apostle, get lost. Demon evangelist, demon teacher, demon bishop, demon singer, demon witch doctor.
Nyosha mkono. Jini mwanamke ondoka,
Demon woman, be lost.
mwanaume ondoka kwa yule mtu awe mwanaume maarufu.
Be lost within that person.
Ondoka.
Leave in the name of Jesus.
Jini madhabahu, ninaharibu maagano yao yote.
I destroy every covenant.
Jini mazindiko. Yuko mwingine ameibiwa nguo za ndani, alafu jini wakatoboa katikati.
There's someone whose underclothes were stolen.
Kwa hiyo yani wanakuingizia spirit kipepo.
And then they give you a spirit.
Nasuma nguo zenu zirejeshwe katika roho.
I send all your clothes to be brought back in the name of Jesus.
Ile dua ilikuwa na nena mabaya kwa majini kwenye maisha yako, ninaamuru maombi ya Mungu Mwenyezi kupitia Bwana Yesu yanene mazuri kupitia malaika wake wako.
Every bad spirit speaking bad in your life. Every good prayer, may it say something good in your life.
Kuna mtu mmoja nyumbani mwake ameacha figo, kitu kama figo hivi.
There's someone who's left in their house.
Akirudi nyumbani anataka ipike.
They want to cook the liver that they've left in their house.
Naomba uone watumishi
Please see the servants of God.
baada ya ibada wakuombee.
After the service, may they pray for you.
Kuna shida
There's a problem.
kubwa sana.
A big problem.
Sio kila kitu kusema hadharani.
I don't have to say everything here.
Tunataka mtu apone.
But we want someone to be healed.
Kuna wengine tena wana jini kinyongo.
And there are others, they have a demon of hatred,
Yaani kamba kabisa mtu anataka ajinyonge lakini hafi.
of killing themselves.
Ondoka!
Leave in the name of Jesus. Thank you, Lord.
Kila ulikuwa ukitishwa na roho za majini simba, ninaziteketeza.
I destroy all those demons of lions that are threatening people.
Ninateketeza majini ya mwezini, ya kwenye sayari, yale kwenye kuzimu, kwa levo yao, nikiwakabidhi mikononi mwa malaika wa Mungu.
I destroy every demon that's in the planet, in all their levels.
Hakuna jini itasimama mbele yako tena.
May the angels deal with them in the name of Jesus. No demon shall stand before you.
Na ninatamka juu yako, sema iwe, sema iseme, useme amen.
Whatever I say before you, say amen.
Maana neno nitakalolizungumza hivi Mungu anasikiliza.
Whatever I say, God will be listening.
Iwe kiapo kwako kwamba umekubali yasikufuate.
May it be a promise that you have agreed they won't follow you.
Ninatamka nabii wa Mungu, majini yakitumwa yasiyofuate,
Demons follow you, they shall not follow you.
yakitumwa yateketee, yawatese hao.
If they are sent, they should die. If they are sent, they go back to them.
Wakichukua jina lako walipukiwe moto kiroho na kimwili.
If they take your name, may they die. Physically and spiritually.
Wanaotaka ufie hospitali haufi, walioharibu kazi zako zifufuke, wokovu wako inuliwe, mifungo ya majini iharibike, kazi zao ziharibike, shughuli zao ziharibike, ufalme wao uteketee duniani mote, watu wa Mungu watawale, na kwako uinuliwe.
All those who want you to die in the hospital, you shall not die. Those who destroyed your life, may they be revived. Oh, may you be revived. May your shackles of demons be destroyed. May their jobs be destroyed. May all their business be destroyed. All the businesses of the demons be destroyed. All over the world. May the children of God
Wakituma nyumbani kwako irudi kwao wakati wowote, muda wowote, wakubali wasikubali, wazibe masikio wasizibe.
prosper. When they send to their house, may it return back to them. In the name of Jesus. All the time. If they agree or not agree. If they hear or not hear.
Nimeshatamka mtu wa Mungu, mambo yanyuke kwako sasa.
I have said it, servant of God. All your things will prosper.
Bwana wabariki.
God bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho tuwai, tuwai mapema, tutaanza mapema.
Tomorrow, let us be early. Let us come early. We shall start early.
Sema silaha majini na kuvunja sasa.
Say every weapon I beat I destroy you.
Destroy.
In the name of Jesus.
Rusha fire, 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 fire.
Oh, fire, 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 fire.
Fire. Sema kwenye ulimwengu wa roho.
Say I destroy in the spirit. Fire, fire,
Fire, fire. Vifungo vyote walivyofunga fire.
fire, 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 fire.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema naangusha ufalme wa majini chini.
I said destroy the demon's kingdom in the name of Jesus.
Na wote mlionitesa, kiburi chenu kwisha.
And all those who torture me and you try to destroy me.
Elimu dunia haina uwezo juu yangu.
Knowledge of the world has no ability over me.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kila fikra ninaiangusha.
Every bad thought, I destroy it. Fire.
Kila fikra ninaiangusha.
Every bad thought I destroy in the name of Jesus.
Fikra ya wanga naiangusha.
Bad thoughts of
Fikra ya wanyama wanaoniloga
animals, people There are others.
Kuna jini naona linatoka kwenye kitanda.
I see a demon coming from a bed.
Linalalaga na wewe kwenye kitanda kabisa nyumbani.
It sleeps with you on the bed at home.
Kwenye kitanda chako
On your bed, I step on it in the name of Jesus.
yanayokaa chooni.
That live in the toilet, step on you in the name of Jesus.
Sasa aliyetuma sema nakubariki kwa jina la Yesu.
Yes. Whoever sent it, tell them I bless you in the name of Jesus.
Wewe unayenitumia majini,
Those who send the demons.